Na hilo litakuwa jukumu lingine kubwa ambalo tutahitaji kulifanya kwa sababu litatuhakikishia kuongezeka kwa mapato. Kwa hiyo kwa kifupi na kwa ufasaha tutasonga mbele na tutahakikisha tunafikia hayo malengo.
Hili la kutumia nguvu kuwadai walipa kodi unalizungumziaje?
Ni maelekezo sisi tumeyapokea kwa ajili ya utekelezaji. Sisi tuliotokea jamii za kifugaji huwa tunajua kuna mambo ya kuzingatia unapotaka kupata maziwa. Moja, lazima umlishe ng'ombe, lakini la pili, unapokamua uepuke usikamue damu, ukamue tu maziwa. Lakini la tatu, lazima na kandama kale kabaki na maziwa, kwa sababu kandama kakifa mamake hatatoa tena maziwa. Lakini la nne na la umuhimu wake, lazima hiyo shughuli iwe endelevu. Kwa maana hiyo, maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais tutayasimamia kuhakikisha tunafanya ukusanyaji wa mapato kwa weledi, kwa kuzingatia kwamba uchumi unakuwa endelevu ili uendelee kutupatia kodi, kwa kuzingatia tunaongeza walipa kodi ili mzigo wa kulipa kodi ukiwa umebebwa na wengi uwe mwepesi, na kwa kuzingatia kwamba kinachokusanywa kinatumika kwa manufaa ya Watanzania ili yule aliyelipa kodi apate moyo wa kuendelea kulipa kwa sababu ameona matokeo ya ile fedha aliyoitoa kama kodi.
Unawaambiaje waliokimbia nje kwa ajili ya biashara zao zimefungwa wakaamua kuhamishia biashara nje? Unawazungumziaje wafanyabiashara wale?
Tanzania ni sehemu salama ya kufanya biashara mara zote, na kama kuna mtu amefungua matawi maeneo mengine, mara zote yaone Tanzania ndo mama sehemu ya kukuza biashara. Na kwa wale ambao wako hapa basi na wenyewe warudi. Tutaendelea kufanya makusanyo ya kodi kwa weledi kwa kuzingatia utaalamu ili tuweze kuongeza mapato na wakati ule ule tuweze kukuza uchumi.
Lakini weledi katika kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa wazi jana, lakini leo Makamu wa Rais pia ameeleza. Kama mnavyofahamu, TAMISEMI, mamlaka za serikali za mitaa ndiko kuna Watanzania hususan wanyonge. Kwa hiyo vipaumbele ambavyo tunaenda kuvitekeleza, kwanza ni kuimarisha usimamizi wa makusanyo ya mamlaka za serikali za mitaa, na lengo ni kuweza kuboresha huduma za jamii. Kama nilivyosema, Watanzania wengi wako katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo tutahakikisha mapato ya halmashauri yanakusanywa na kufikia 100%. Lakini la pili ni kuhakikisha fedha zinazokusanywa zinatumika katika kutatua kero za wananchi katika wilaya na halmashauri mbalimbali. Na vipaumbele vyetu ambavyo tutaendelea navyo ni kuhakikisha tunaboresha elimu ya msingi na sekondari, ikiwemo kuhakikisha ujenzi wa madarasa, madawati, nyumba za walimu pamoja na kununua vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Lakini pia kama mnavyofahamu, tunahusika na utoaji wa huduma za afya ya msingi kuanzia zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tutahakikisha mapato ya halmashauri yanatumika katika kuboresha huduma za afya katika ngazi ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya. Eneo la tatu ambalo nimelibainisha kulifanyia kazi, ambayo ndiyo kero ya wananchi wengi, ni miundombinu ya barabara katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo tutahakikisha kupitia TARURA tunaboresha barabara pamoja na miundombinu mingine, lakini kubwa ambalo nitalisimamia ni uwezeshwaji wa wananchi kiuchumi kupitia 10% ambazo halmashauri zinapaswa kutenga kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa ufupi, Kubwa ni kwenda kusimamia au kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa na kuhakikisha mapato haya yanatumika kutatua changamoto katika halmashauri kama nilivyosema za elimu, afya, miundombinu ya barabara, lakini pia kuna masuala mengine ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kazi hii kwa kweli kwangu mimi kwa kiasi kikubwa nitahakikisha sekretarieti za mikoa zinatimiza majibu wao kikamilifu. Wasitegemee waziri yuko Dodoma ndiyo afuatilie kila siku masuala yanayotokea katika vijiji, mitaa, kata. Kwa hiyo nitazibana sekretarieti za mikoa na zijiandae. Zijiandae, jukumu hili tunaenda kulifanya kwa kuongeza weledi, bidii na ubunifu kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia matarajio ya Watanzania. Watanzania wako TAMISEMI. Kwa hiyo nitakuwa waziri ambaye nitahakikisha naguswa na maslahi au kero za Watanzania wanyonge.
Kwa upande wa haki za binadamu na utawala bora, msisitizo ambao nitauweka sasa ni kuimarisha upande wa utawala bora. Utawala bora ni muhimu sana kwa sababu pia unashughulikia mambo ya abuse of power. Kwa hiyo ni vizuri sasa watu wa utawala bora wakaenda vijijini, wakaenda kwenye kata kusikiliza malalamiko ya wananchi kama wanayo kuhusu matumizi mabaya ya madaraka, kwa sababu ni moja ya kazi zao. Tumeangalia mno haki za binadamu, lakini ile kazi ya utawala bora ambayo zamani ilikuwa inafanywa na Tume ya Kudumu ya Uchunguzi au kwa Kiingereza Permanent Commission of Inquiry kidogo imelegalega. Nikija kwa upande wa chuo cha mahakama cha Lushoto, kazi kubwa sasa itakuwa ni kukinoa zaidi kwa sababu kiko chini ya mahakama, ili kiongeze weledi na ubora wa mahakimu, majaji, lakini na watu wengine ambao wanahusika katika sekta ya sheria. Lakini taasisi ya taaluma ya sheria kwa vitendo, yani Law School of Tanzania, ni lazima sasa tujihakikishe pale tunasisitiza sio tu wanasheria wetu wajue mambo ya sheria, lakini wazingatie maadili ya taaluma yao na wajue kwamba wao jukumu lao la kwanza ni kuwasaidia wananchi wa kawaida kupata haki zao. Kwa hiyo nikiangalia katika sekta hii, kama alivyosema Jaji Mkuu, narudi nyumbani, lakini narudi nyumbani nikiwa nimepata uzoefu mwingine baada ya kutumika katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa kule.
Labda niseme baada ya kiapo hiki tunakwenda ofisini kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watendaji, na kama unavyofahamu kwamba wizara hii ni kubwa na watumishi ndio nguzo ya serikali. Kwa hiyo katika mambo makubwa ambayo pengine tunasema tunataka kwenda kurejesha imani ile ya watumishi ni kuona namna gani tunaweza tukawafikiria zaidi watumishi. Kwa hiyo hii ni moja ya kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya, na kingine ni kuwataka watendaji wote katika wizara hii kuona uwezekano wa kuagiza wataalamu wao katika maeneo yao ili kuhakikisha kwamba kila kiongozi katika taasisi zao za wizara mbalimbali kuhakikisha kwamba wana taarifa ya kila mtumishi, kuweza kujua mtumishi yule ameajiriwa lini na ni lini anapaswa kupandishwa cheo, kwa sababu katika moja ya malalamiko makubwa ambayo watumishi walionayo ni taratibu za upandishaji wa vyeo, ucheleweshwaji wa upandishwaji wa vyeo na haya mengine ambayo ni ya msingi katika eneo hili la utumishi. Kwa hiyo hili ndio jambo kubwa ambalo tunakwenda kulisisitiza, na kikubwa kabisa ni kuwataka watendaji wote wa serikali katika utendaji wao wa serikali kuhakikisha kwamba wanatenda mambo yao katika misingi ya utawala bora ambayo imeainishwa katika sheria zetu, katika katiba na sheria ambazo wao watendaji katika wizara hizo wamekula kiapo.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mbili namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini, kunirejesha tena katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa nafasi ya naibu waziri. Matumaini yangu ni kwenda kuhakikisha kwamba ninachapa kazi kwa bidii, juhudi na maarifa yote, ili nihakikishe kwamba ile kiu yake ya kuona sekta hii ya mifugo na uvuvi inafanya vyema na inakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa, lakini vile vile katika maisha ya Watanzania, hasa wavuvi wenyewe na wafugaji, basi tunalitimiliza. Kwa hivyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tunaenda kuongeza nini baada ya kuwa tumerudi tena?
Ya jambo kubwa ni kwenda kuhakikisha kwamba tunaongeza kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais mchango kutoka katika pato Katika pato la taifa kutoka katika sekta ya mifugo na uvuvi kwenye pato la taifa. Lakini vile vile kuwasaidia wale wafugaji na kuwasaidia wavuvi kuweza kupata nafuu na katika maisha yao, kama iko migogoro kuhakikisha kwamba tunaitatua, ambayo labda ni ya kisheria, ya kisera ama ya kiutaratibu, yote kuhakikisha kwamba tunaitatua ili waweze kufanya kazi zao kwa amani na utulivu.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu, kuniamini tena kuwepo katika baraza lake, na hii ni imani kubwa sana. Lakini pia wakati anazungumza kwenye hotuba yake mmeona kwamba anatamani sasa niongeze nguvu katika wizara yetu hii. Kwa upande wa wanawake basi kwenye michezo waonekane. Kwa kuwa sasa ndo nimeapishwa siku ya leo na nimekabidhiwa rasmi majukumu haya, naomba niwahakikishie Watanzania nitatoa ushirikiano kabisa kwa waziri wangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini pia kwa wadau wote wa tasnia hii ya wizara yetu ili kuhakikisha michezo, utamaduni, habari, sanaa, kila jambo linakwenda kulingana na ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia wakati wa uchaguzi mkuu, lakini kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais aliyetangulia mpendwa wetu John Pombe Magufuli, mnakumbuka, pamoja na Mama Samia katika ile hotuba tulipewa kama instrument. Kwa hiyo sisi pamoja na waziri na viongozi wa wizara hii tunakwenda kuyasimamia, na kikubwa zaidi ni ushirikiano, kwa kuwa tayari Mheshimiwa Waziri alishaanza, lakini pia makatibu wakuu wetu walishaanza, viongozi wetu walishaanza, wadau wa michezo walishaanza, wa habari walishaanza kutekeleza yale ambayo yako kwenye ilani. Mimi nimekuja tu kama mjumbe, kama sehemu yenu ili kushirikiana kuhakikisha wizara yetu inafikia vile ambavyo ni vipaumbele vya kitaifa ambavyo vimewekwa katika wizara yetu. Kwa hiyo tushirikiane, tupeane ushirikiano usiku na mchana, na mimi niko tayari, tutafanya kazi kwa bidii. Michezo tutaimarisha pamoja, lakini pia sanaa, lakini pia habari, utamaduni wetu. Kimsingi tutangulize utaifa na